Mwenyekiti, kuna hoja ya kufunga makambi huko kwenye shule zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumejifunza kutokana na mkoa wa Simiyu. Wakati huo ndugu Anthony Mtaka akiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu alianzisha makambi ya kulala pale watoto ili wafundishwe na masomo ya ziada ili ufaulu upande, na tulimfuatilia sana mpaka ule mkoa nadhani ulikuwa wa sita kitaifa mwaka fulani. Kwa hiyo na sisi tukasema tufate hiyo kitu. Lakini cha ajabu juzi juzi kuna mtu mmoja amepita hapa anasema makambi hataki kuyasikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefuatilia tena kwenye vyombo vya habari. Juzi juzi Anthony Mtaka akiwa mkuu wa mkoa tena Dodoma, naye hili swala la kufunga makambi amelikataa. Sasa sisi kanda ya ziwa huku, kwa nini sisi kila kitu tunapotaka kiwe kizuri tunazuiliwa? Tunataka watoto wetu wasome. Mfano matokeo ya form 4 haya yaliyopita, kuna shule zimefaulisha wani kwa wingi ambazo tulikuwa hatutegemei. Sekondari Mwabaruhi, Kilabela, Nyampurunkano, Ngweli. Sasa sisi wengine sekondari ndio zinaanza sasa, halafu tunazuiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hili tuliendeleze. Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wanaolala shuleni ni wa kwetu, watoto wakifeli wanakuja kwetu. Kwa hiyo sisi tumeona wasifeli wakaja kwetu waendelee na masomo. Lakini huyo bwana mkubwa aliyepita anasema sijui sehemu gani eti mtoto aliumwa na nyoka, ndio maana anafunga hayo makambi ya kulala. Hivi hata kule nyumbani hakuna wanaoumwa na nyoka eh? Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hili tulibariki watoto wetu waendelee kulala shuleni na wapate masomo ya ziada. Na kwanza wameitwa wazazi wakapewa huo utaratibu, wakakubaliana na wakachanga vyakula na wamewanunulia magodoro watoto. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hili swala tuliendeleze sisi katika halmashauri yetu ya Sengerema ili tupate wataalamu, mainjinia, madaktari, wahandisi. Tunawahitaji hao, hatuhitaji watu wakae nyumbani. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sosipita Simoni Msumabu ni diwani wa kata ya Tabaruka. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili linahusu moja kwa moja maisha yetu kama wawakilishi wa wananchi kupitia chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, nataka tu niulize swali kitaalamu, ni nani aliyeandika waraka wa kwamba mtoto akiishi kwenye makambi anavutia nyoka? Yaani kitaalamu imeandikwa wapi na wanasayansi kwamba nyoka huwa wanavutiwa na watoto wanaolala kwenye darasa? Kwa sababu nyoka wako hata hapa mjini, hata hapa tulipo wapo nyoka. Nani analala kwenye hili na hili huu ukumbi? Lakini pia ni nani aliyefanya utafiti wa kielimu kwamba mtoto akilala juu ya kitanda ufaulu wake utakuwa ni mzuri? Kwa sababu shule ambayo mara kwa mara inaongoza kitaifa, St. Francis ambayo iko Mbeya, majengo yake hayana hadhi kama majengo yaliyo Sengerema Sekondari. Ina majengo ya kawaida kama hili bweni tulilo, kama hii huu ukumbi tuliokaa. Mimi nimefundisha yale mazingira miaka mitatu. Mazingira ya St. Francis kwa maana ya nje ya majengo, huwezi ukajua hiyo ni shule. Ni kama mahame. Wanachosimamia ni misingi ya taaluma. Sisi wataalamu wetu wamekuwa bize kutushawishi kwenye mambo ya miundombinu sijui nini kuliko kusimamia taaluma yenyewe. Badala ya kutushauri mtuletee walimu, mtushauri kuongeza vitabu. Leo taasisi kama Sengerema hapa, unaenda kwenye shule, idara ya hesabu haina hata kitabu kimoja. Nenda pale Tababu Sekondari kata ya Tabaruku ukafanye research. Yaani idara nzima hakuna kitabu hata kimoja, form 1 mpaka form 4. Alafu leo hii walimu hao wanaoteseka mnakuja kuwavunja moyo. Kamishina wa elimu yuko chini ya rais, ni wateule kwa ajili ya kumsaidia rais. Ofisi ya wadhibiti ubora iko chini ya rais. Hawa watu wanatakiwa wapambane na watu hawa walio chini ya mkurugenzi kudhibiti hayo. Badala yake wao ndo wanakuja tena kuongeza kuumiza wananchi. Sisi hapa kwani tunasoma? Waheshimiwa madiwani, nyinyi mnalala chini, mnalala kwenye yale madarasa.
Tunaongea haya kwa sababu sisi ni wahusika wa kuona kile wanachofanya wale wananchi. Lakini pia sababu ya wananchi kulala kwenye hayo, kuwapeleka watoto wao waishi hayo mazingira ni umbali. Wananchi hawa wanatoka mbali mno. Kuna kilomita 7 kutoka mpakani mwa Mami kata ya Kishinda kuja Tamagu sekondari kwa mguu. Mtoto anaamka saa 10 anaanza kutembea, anakuja kufika shuleni amechelewa saa 2. Wazazi wanaona bora achangie chakula tu, hakuna kipato hata kwenye shule, wala serikali haingizi chochote. Mzazi anachangia chakula tu, anabeba godoro lake la nyumbani, mtoto akalale pale. Tena haifanyi form 1 mpaka form 4, ni kwa wale watoto walio kidato cha ngapi? Cha 4. Tunatakiwa hawa wazazi wanatakiwa kupewa nguvu. Tulitegemea aje kamishina aishauri serikali, badala ya yale magodoro yatoke nyumbani, serikali ishushe nini? Magodoro. Kamishina andike pale waraka kumshauri rais kwamba badala ya hawa wazazi kupeleka kwenye ile darasa, vijengwe vyumba maalum kwa ajili ya kuwasapoti, wapelekewe maji na umeme, na ikiwezekana waajiriwe manesi kwa ajili ya kuwatibu. Ndio wataalamu wanaotakiwa wenye sifa hizo, sio anakuja mtaalamu vunja vunja mara waraka waraka gani? Tumefanya hivyo kwa kuwasikiliza wananchi.
Sababu moja, elimu sasa kwa staili hii itakuwa ni special kwa matajiri, lakini kwa maskini watoto wetu hawataenda popote, wataendelea kubaki, watasoma hivyo hivyo, lakini baadaye wasifaulu, waendelee kuwa wachunga ng'ombe kwenda kuajiriwa. Tofauti na hapo, mwenyekiti, tunaomba kabisa swala hili kimsingi, mzee bora hapa, kama alivyosema Simeo hapa, tumekwazika kiukweli. Yeye kwanza moja kwa moja aje aone swala zima la kwamba halmashauri yetu ya wilaya Sengerema hii asilimia kubwa watoto ni wengi mno ambao kimsingi wamesoma elimu ambazo sio za kimsingi wa juu. Kwa hiyo kimsingi niombe kabisa tutaendelea kupata shule duni kwenye maeneo yetu. Kwa mfano kule kwangu Kasungamile, shule yangu ile ilisomwa ni shule duni, 10 duni. Kwa hiyo kimsingi tumeanzisha mikakati mingine ya kuikomboa. Tofauti na hapo tutaendelea kusoma hapa kila leo kuwa duni mpaka lini? Mwenyekiti, tuombe sana kwa staili hii tubadilike, tofauti na hapo hakuna. Mzee Bora, tukuombe sana, tunaomba sana chonde chonde kwenye swala hili kimsingi, mwenyekiti Mzee Bora atusaidie sana. Lakini bado pia pengine kama unahitaji uendelee kuwepo kwenye nafasi hii na ubora wako, lakini bado pia kwa kuendesha elimu yetu ipate elimu iliyo ya juu na ya thamani, tunakuomba sana swala hili uliache kuliwekea koma. Na sisi madiwani, kwa sababu ndio tunawakilisha wananchi hao, tumekwisha kubaliana na wazazi kule. Kwa kimsingi tunaomba mwenyekiti mtusaidie watoto wetu waende shule kwa utaratibu wa kuweka makambi. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tulipokea ugeni wa kamishna kutoka Wizara ya Elimu. Alipofika kwetu alipitia kwenye shule zetu. Miongoni mwa shule mojawapo ni shule ya Sima. Alikuta watoto 26 wanalala chini. Katoa maelekezo kwamba watoto wote ambao wanalala chini hakuna vitanda waondoke. Na sisi tulitekeleza agizo lake. Kwa hiyo tuliwarudisha. Lakini tuliwarudisha kwa sababu swala la bweni la shule ya Sima ile ni bweni la wazazi. Kwa hiyo tukaonekana kwamba wazazi hawajatekeleza wajibu wao. Kwa hiyo watoto wao warudishwe ili utaratibu ufuatwe, vitanda viwekwe ili waende wakawe salama. Lakini swala la pili lilikuwa ni swala la shule ambazo wao hawalazi watoto. Ilitumika kwa jina la makambi. Wanaweka makambi ambayo si rasmi. Kwa sababu swala la makambi kwa mujibu wa maelekezo ya kamishna, ili shule ilaze watoto lazima barua ifike kwa kamishna atoe go ahead, aruhusu, wala sio hapa wilayani, kwa sababu lolote litakalotokea kwa maeneo yale, watoto kupata matatizo, wao sisi kwetu huku sisi hatuna cha kujibu, wao ndio wanaopaswa wajibu. Lakini kinyume chake, kama sisi itatokea Kuna shida imejitokeza. Kwa hiyo sisi wote kama viongozi tuna la kujibu. Ndio maana kamishna akaelekeza kwamba hajakataa makambi kama ilivyochukuliwa. Naomba nirudie, hajakataza makambi, ila alielekeza taratibu za kuweka makambi ziwe zifuatwe. Kwa mfano, shule ya Nyachenche waliweka madarasa, kuna darasa kama mbili hivi waliweka mapazia, wakawa watoto wanalala pale. Lakini kama wanalala pale, usalama wa wale watoto hakuna ambaye anajua wako kwenye usalama gani. Kwanza hawana kitanda, lakini wanapolala sio official, maana lile sio bweni, ni darasa.
Nimepitia katika hizo shule, wanafunzi wanalala katika mazingira magumu sana, wanalala chini, kuna upepo, sisi ni wazazi. Kwa hiyo hili sio agizo, amini sio utashi wangu mimi kama mimi, lakini ni maagizo ya wizara. Makambi yaendeshwe lakini katika mazingira salama. Na utaratibu ni kwamba baada ya mkurugenzi au ofisi ya elimu atakapo site out hizo shule, mimi nitakwenda kuzikagua na kujiridhisha kwamba kweli zinafaa kuwalaza wanafunzi. Alafu mkurugenzi ataandika barua kibali kutoka kwa kamishna, mimi nitapitisha kwa sababu nitakuwa nimeshapitisha hizo shule, makambi yataendelea.
Kwenye hoja ambayo sasa imetuchukulia muda mrefu sana namna ya kuijadili, hasa mdhibiti ubora alipoibua ile hoja ya kwamba yeye hawezi kabisa. Sasa mkurugenzi, baraza hili, maazimio ya baraza hili, makambi yaendelee, mdhibiti ubora aandikiwe barua. Baraza hili linaomba makambi yaendelee. Ndio utaratibu huo. Maneno yaliyoelezwa na waheshimiwa ni ya msingi kabisa. Mdhibiti ubora, tufikishie salamu hizo kwa kamishina wa elimu. Sisi ni watu ambao tuna maisha ya chini na mengi wanasikia wajumbe hawa. Makambi yetu yaendelee kwa maeneo yetu kwa utaratibu ulio mzuri.